Kutoa mikopo mikubwa. Nne, chama kilikuwa na mikopo ya CRDB kiasi cha shilingi bilioni 3,482,010,000 sawa na 100%. Mpaka hivi sasa tumeshalipa kiasi cha bilioni 2,728,433,755 sawa na 78%. Kiasi cha deni kilichosalia kufikia mwezi Septemba 2019 ni 753,576,245 sawa na 22%. Tano, kuimarisha mahusiano mema kati ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika Taifa, Ofisi ya Mkurugenzi Mtendaji Wilaya, Ofisi ya Ushirika Mkoa na Wilaya, Idara ya Fedha yani hazina, pamoja na wadau mbalimbali kama vile CRDB Bank. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na baadhi ya mafanikio tuliyotaja, Kishapu DC Teachers SACCOS inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama: moja, chama kutokuwa na jengo la ofisi ya chama ingawa tuna kiwanja na maji yapo. Mbili, baadhi ya wanachama kutofuata miongozo na masharti ya chama. Tatu, wanachama kuondolewa katika utumishi wa umma kutokana na kukosa vyeti au kuwa na vyeti visivyo halali kiutumishi wakiwa na mikopo. Pesha wanachama na vile vile kumfanya mwanachama awe na sifa ya kukopesheka. Tano, baadhi ya wanachama kukatiza muda wao wa utumishi na kustaafu kati ya miaka 55 na 59 wakiwa na
Vyama vingi au SACCOS nyingi, hata mraji nani mkaguzi atasema baadaye, vyama vingi vinategemea mikopo ambayo ina riba kubwa, ambayo mwisho wa siku vinafilisiwa au vinakufa moja kwa moja. Pongezi nyingine ni kwa sisi wanachama kwa kuweza kukubali na kupitisha riba nafuu ya 10% kwa mikopo yetu kulinganisha na mikopo mingine kwenye taasisi nyingine za kifedha ambao wanatoa riba kandamizi na zinazomnyanyasa mteja. Lakini riba ya chama chetu ndio riba rafiki, na imani kwa wilaya nzima hakuna chama cha ushirika au SACCOS yenye riba kama hii. Nawapongeza sana kwa hilo. Mengine ni kwenye changamoto zenu. Changamoto ya kutokuwa na jengo la ofisi ya chama, nadhani uongozi umeandaa siku maalum ambayo itakuwa ni kwa ajili ya harambee, na nitamuomba barua hiyo ifike mapema tuweze kujiandaa, na naahidi kwamba tutafika na tutaunga mkono, kwani na nyie kama chama kwenye sera ya au sheria kanuni namba 7 ya Concern the Community mnashiriki na tunawaona, na si kama serikali tutaunga mkono. Changamoto ya baadhi ya wanachama kutokufuata miongozo na masharti ya chama, na shauri mwenyekiti na kamati yako, zalisheni hii miongozo, mwapatie wanachama, kila mmoja awe nayo aweze kujisomea kwa muda wake. Wanachama kuondolewa katika utumishi wa umma kwa kukosa vyeti au kwa kuwa na kutokuwa na vyeti halali wakiwa na mikopo, hili ni tatizo, sio kwenye chama chenu tu, hata taasisi za kifedha zimelalamika. Lakini ndio mwendo wa serikali yetu ya awamu ya 5 kwamba atakayefanya kazi huku lazima awe na cheti halali, na bado nisisitize uhakiki unaendelea, haujaisha. Kwa hiyo naomba muendelee kuwa makini dhidi ya watu mnaowakopesha, kwani uhakiki bado unaendelea kila siku. Tunasikia watu wengine wametolewa, wamekimbia. Lingine talizungumza, baadhi ya wanachama kukatiza muda wao wa utumishi wa umma na kustaafu kati ya miaka 55 na 59 wakiwa na madeni. Nashauri uongozi kupitia kwa mhasibu wao tulenge mikopo ambayo inaendana na umri wa kustaafu kwa mwanachama wetu, kwani hii ni uzembe ambao moja kwa moja bodi watatupiwa lawama na wanachama, kwani umemkopesha mkopo wa miaka 10 wakati ana miaka 3 kustaafu. Sawa jamani, kama benki sasa hivi wenyewe wanaangalia muda wako wa kustaafu uliobakia na mkopo ambao waweza kukupatia ndani ya muda huo, na si tu Huduma hiyo kwa wanachama wetu. Lingine niwaombe mwenyekiti wa bodi na kamati yake tuendelee kutoa huduma nzuri na rafiki kwa mteja. Mteja wetu kumbuka ni mmoja tu ambaye ni mtumishi wa halmashauri. Hatuna wateja wa nje. Ukitoa huduma nzuri, automatic huyu mteja ataleta wengine, pamoja na ile motisha shilingi 20,000 mnaitoa, chama kitakuwa kina wanachama wengi. Lingine la pili ni kutoa elimu sahihi juu ya matumizi ya mikopo. Ni kweli tuna mikopo, lakini mtu anakopa anaenda kununua furniture, TV, masofa. Kweli jamani, ndio malengo ya mkopo? Mtu anakopa hitaji la moyo la simu, haitaki tena ile simu, lakini mkopo unaendelea kukatwa. Wengine wanakopa wanaenda, tutakutana nao kule kwenye viti virefu. Mwingine anakopa anaongeza mke, na mwingine pia tusilaumu upande mmoja, hata wakina mama nao sasa hivi wanaonga. Kwa hiyo naomba mwenyekiti na lingine kwa wanachama. Wanachama tunaomba au nawasisitiza tuendelee kuweka akiba vizuri ili kutunisha mtaji wa chama. Chama kikiwa imara, aminifu, na pia mikopo inarejeshwa kwa wakati na kwa uaminifu. Lingine mwenyekiti, twende mbele, amezungumzia mjumbe aliyepelekwa Arusha akiomba kuwepo kwa idara ya utafiti wa bidhaa mpya ndani ya chama, kwa mfano elimu ya ujasiriamali. Tano, naomba niombe uongozi na wanachama, lakini uongozi tuzunguke kwenye vituo vya kazi kuhamasisha uandikishaji wa wanachama wapya. Hii ni kazi na jukumu la msingi kama uongozi. Tukikaa tunasubiri wanachama waje, hawatakuja, lakini tukiwafuata watakuja. Lingine, sisi kama wanachama tuwe wa mfano. Sasa mwanachama yupo SACCOS lakini hatuoni tofauti yake, mwingine automatic hawezi kujiunga na atajiunga moja kwa moja. La pili, yale maelekezo kutoka kwenye chama au mkutano mkuu Arusha tuyazingatie. Dawati la malalamiko liwepo, usiri wa taarifa za mteja na mtumishi wa chama. Hatutegemei kusikia kwamba kuna maneno mtu amekopa tunaikuta skendo yake mtaani. Sawa jamani, tutakuwa hatujamlinda mteja wetu kwenye huduma ambayo tutakuwa tumempatia. Kwa dawati lifanye kazi ni kama maelekezo ya serikali, na sisi pia tunaiangalia kwa ukaribu. Tukipata taarifa hizo, tuna haki pia kupitia ofisi ya ushirika kuwashauri wachukue hatua. Lingine pia na la mwisho, kabla sijamalizia, sababu tuna dakika 5 au 10 nimepewa, ni kwamba nawapongeza wanachama wote waaminifu ambao hawajakubali kwenda kwenye sehemu zinazomnyanyasa mteja kwa kuacha kadi. Mwenyekiti, nikuhakikishie kuna watumishi wengine ambao walistahili kuja kupata manufaa ya chama hichi, lakini wameacha kadi zao huko. Bora wangeacha hata kwenye ringi au vipi, wameacha. Kuna wakopeshaji wapo vijijini, unakopeshwa 500,000 unarudisha 500,000, yaani yule mtu faida yake ni 500,000, yaani unarudisha 1,000,000 kwa 500,000 ndani ya miezi 6. Yake tunawashauri wananchi na watumishi waende sehemu sahihi kama kwenye chama chetu cha SACCOS ambacho kina 10%, riba yake ni nafuu na utaona uheni ya mkopo huo unaochukua. Lakini bado tunaendelea na operation ya kuangalia ambao wameacha kadi ni sehemu gani na wale tutawakamata. Lakini wote hapa ni watumishi wa umma, hatustahili kuwa na madeni ya hata kazini haiwezi kwenda. Yaani hata mori ya kazi una. Sasa una take home ya 200,000 baada ya mikopo yote. Umeenda kukopa tena 150,000, unapata 50,000. Utafanya kazi kweli? Tuishi kulingana. Tumesikia taarifa mbalimbali kwamba kuna baadhi pia ya watu wanachukua vitu vya umma kwenye maofisi wanaenda kuuza ili waweze kujikimu. Maana huyo anaishi nje ya kipato chake. Kwa nitoe rai kwenu ambao mko hapa ni wanachama, mkatumie fursa hii ya kupungua kwa riba. Kupitia riba hii tutaona matokeo mazuri kwa wanachama.
Matokeo mazuri kwa wanachama ni kwamba wewe ambaye upo kazini muda mrefu ukiwa na maisha mazuri kupitia kwenye chama chetu cha ushirika au cha SACCOS yetu, yeye mwanachama mpya akikuona atashawishika kujiunga. Lakini unamkuta mwanachama wa SACCOS amechoka kuliko yule mwajiriwa mpya, atakuja kweli? Nilikuwa naomba niwashukuru sana kwa kuweza kuiteua ofisi ya katibu tawala kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wenu wa kawaida, lakini naomba niwahakikishie mwenyekiti na wanachama kwamba ofisi yetu iko wazi pale ambapo mnahitaji msaada sehemu yoyote, ushauri, ofisi iko wazi masaa 24. Karibuni sana. Naomba niwatakie siku njema wanachama, na pia tuendelee kuwa waaminifu kwenye chama chetu. Ushirika. Asante.